إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ند له ولا نظير له. ونشهد أن نبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها وهو خير الوارثين. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. أيها الإخوة المؤمنون، يقول رب العزة والجلال: وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. Ndugu zanguni katika imani, maudhui tuliyoichagua leo ni kuhusu kukaa kwa wema na wake zetu. Kwa hiyo unwani yake ni kutokana na kauli yake hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala, waashna bil ma'ruf, na kaeni nao wake zenu kwa wema, kwa mujibu wa sheria. Ndugu Waislamu, ndoa ni neema. Ndoa, bila ya ndoa hakuna maisha ya ulimwengu haya tunayoyaona, na hasa maisha ya heshima ya mwanadamu kama alivyomuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, na akampa heshima kuliko wanyama. Wanyama wanaweza wakaishi bila ya ndoa, lakini mwanadamu hawezi kuishi bila ya ndoa, la sivyo atakuwa anaishi kama mnyama. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutajia ihsani zake katika jumla ya ihsani alizotufanyia ni kutujalia sisi kutuumbia wake zetu. Anasema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Asema katika jumla ya alama za kuwepo kwake na katika jumla ya neema zake kwenu na ihsani zake kwetu ni kwamba amekuumbieni kutokana na nyinyi wenyewe wake zenu, ili mpate utulivu na tumaanina na kupumua katika majumba yenu. Na akajalia katika wake hao Yenu na wao mawadda, mapenzi, wa rahma, na huruma. Anasema hakika katika hayo ni alama ya wazi juu ya ushahidi wa kuwepo kwa muumba wa mbingu na ardhi, na juu ya huruma zake kwenu na ihsani zake nyingi kwenu, kwa watu wenye kutafakari hayo, wenye kuyatafakari. Lakini kinyume chake imekuwa wengi kati ya Waislamu hawalizingatii hilo. Mtu anaingia katika ndoa kwa sababu tu ya shahawati za kinyama, shahawatun hayawania, matamanio tu, kukidhi haja yake ya kimwili. Hajui katika kuingia ndoa huko ameingia katika masuulia na majukumu mbalimbali ambayo kwayo atakuja kuulizwa mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya masuulia ameyasimamia kiasi gani? Ndio maana utaona Waislamu wamekuwa wanautukanisha Uislamu kwa sababu ya kutozingatia haya maana ya ndoa katika Uislamu. Talaka zinatuka ovyo, na pamoja na talaka basi na mateso. Kwa hiyo ndio maana tumekusudia leo kuzungumzia maudhui haya. Matukio mengi, na hasa sisi tulio katika nafasi za kupokea malalamiko na mashtaka, hasa kwa upande wa wanawake. Leo nawatetea wanawake, kipatikana fursa nyingine nitawatetea wanaume, lakini leo naeleza madhara na uonevu wanaoonewa wanawake. Yaani umekithiri, mashtaka yamekuwa mengi. Wanawake tunakaa nao kama watumwa, tunakaa nao kama wanyama wengine, mpaka mtu unashangaa, mtu anaweza kumtendea hivi mke wake? Tena mtu mwenyewe ni Muislamu, tena wakati mwingine Muislamu huyo ni mwana sunna, anamtendea hivi mke wake kweli? Tena anamtendea hivyo mke wake. Huyu mwanamke aliye mbele yako analia uonevu na kutupwa na mume wake, ni mjamzito. Huyu ni mjamzito, na pengine ana kitoto kidogo cha miezi 6 au mwaka mmoja, ametupwa na mume wake. Na pengine mke huyo anayetelekezwa na mume wake, huyu mume ndiye aliyemsilimisha. Baada ya kumsilimisha anamtoroka. Anakuja, shekhe, mimi mume wangu amenisilimisha, sasa Muislamu, jamaa zangu wamenitenga na mimi na mume wangu amenikimbia. Nini? Ni unyama huu. Mara nyingi anatokea hapa, na ninakwambieni, mwanamke yuko hapo juu, ana hali mbaya, akatelekezwa na mume wake, ana kitoto kidogo. Hata kama yeye ana makosa, inawezekana ana makosa, lakini unamkimbia, si hayo makosa yasuluhishwe? Hiki kitoto kidogo alichokuwa nacho kina makosa gani? Huna hata huruma. Kama huna Uislamu, huna hata ubinadamu. Huruma ambayo anaweza akawa nayo hata kafiri. Wakati mwingine tunashindwa pili, wanakuwa kuna watu katika makafiri wanakuwa wasamaria wema, wanajiita hivyo, hati kazi yao kuwahurumia watu wanaoonewa. Hai, hizi ni kazi inapaswa kufanywa na Waislamu. Samaria wema wana wema gani wanaofanyia baada ya kuwapoteza? Leo unashindwa kumhurumia mwanamke, umeshaingiliana naye, umechukua kiapo naye, kiapo kizito.
Tayari umeshaingiliana naye, hata ukimdhalilisha namna gani, umekwisha dhalilika mbele yake, umekwisha vua nguo zake mbele yake, nguo zako mbele yake. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Hakuishia katika mawadda. Mawadda inaweza hata mnyama akawa na mawadda ya dakika moja tu, akimaliza shida yake mawadda imekwisha. Lakini kuna rahma, kuna mazingatio. Ndio maana inafungwa ndoa, na ndoa hiyo inaambiwa sio ndoa hizi kama ndoa za kihuni hizi za mutaa, ndoa ya kisheria ya kwamba wewe unaapa kiapo kizito, hata ikifikia ukamchukia, lakini kumbuka kwanza, chukua hatua ambazo zinatakiwa zichukuliwe. Mtu akikasirika basi pale pale ameshatoa talaka. Kila akikasirika anatoa talaka, kila akikasirika anatoa talaka. Zikiisha basi anasema hapana, hizi talaka mimi sijatoa, mimi nitoa bahati mbaya, mimi bahati mbaya talaka 10, wewe unatoa bahati mbaya bwana eh? Nini kupelekea kutoa bahati mbaya? Anakuja mbele yako, shekhe, mimi nilikuwa sijitambui, mimi nilikuwa nimekasirika kama mwenda wazimu hivi, nimelewa. Hey, haya utajuana na Mola wako kama kweli ulikuwa umelewa, ulikuwa hujitambui. Mimi siwezi kuhukumu ya ndani. Haya, ahlan wa sahlan, ulikuwa umelewa kweli. Waislamu hatuna huruma wanawake wa rahma, na huruma ambayo unapaswa, unaweza ukamfanyia hata si mke wako. Kuna mwanamke mmoja alikuja pale ofisini, ana malalamiko, anamlalamikia mume wake, amemtelekeza, mjamzito, analia. Basi nikahangaika naye, bahati akapatikana wara mmoja, akamuonea huruma, akamsaidia huyo mama kiasi alichomsaidia. Basi mama alikaa chini, kapiga magoti na akamuomba yule bwana amwambie jina lake. Asema, kiumbe huyu aliye ndani ya tumbo langu nikimzaa nimuite jina lako. Mume wake hana habari, yuko huko anatafuta maisha, yuko kwenye mihangaiko. Unahangaika kweli? Na anaweza akakusomea haya hapo, fantashiru. Niko katika fantashiru, Sheikh. Unatelekeza familia wewe, una fantashiru gani hii? Mnachezea aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tafanyaje Sheikh fantashiru? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kwa hiyo waja'ala bainakum mawaddata wa rahma, mapenzi na huruma. Inna fi dhalika la ayati liqaumin yatafakkarun. Akasema Allah vile vile, wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja waja'ala lakum min azwajikum banina wa hafada warazaqakum min at-tayyibat afabilbatili yu'minuna wa bi ni'mati llahi yakfurun. Allahu ja'ala lakum, amekujalieni kutokana na nyinyi wenyewe wanawake, na kutokana na wanawake hao amekujalieni watoto na vijukuu. Banina wa hafada warazakakum min at-tayyibati, na akakuruzukuni vyakula vizuri vizuri, vitu vizuri vizuri tu, sio vyakula, hata wanawake wazuri wazuri mmewaandaa wanawake kwa ajili yenu. Sasa leo mnakwenda kuamini batil, mnakwenda kuamini sheria za kitwaguti, sheria za kikafiri, hati ndio ziwe badala ya sheria za Kiislamu. Waislamu wanakubali sheria za kitwaguti. Mnaamini hayo Waislamu? Leo mahakama ya kazi imezikwa, mahakama ya kadhi imezikwa, hamna. Afa bil batil yu'minun, taendelea kuamini batil? Hizo ndoa zenu mtazihukumia wapi?
Muende katika mahakama ya kitwaguti ndio mpeleke huko ndoa zenu. Na wengine hata msikitini hawataki kufika, nakataa kabisa, anakwenda kuhukumiwa na batil. Wa bi ni'mati llahi yakfuruna, Allah aliyekupeni neema hizo ndio mnamkataa. Alikuumbieni wao, hizo mahakama mnazoziendea zimekuumbieni hao nani? Wanawake wamekuumbeni nyinyi, wakakupa nani heshima hiyo, ubinadamu mliokuwa nao kuliko wanyama. Fabilbatili yu'minun wa bi ni'mati llahi. Sasa ndio batili mnaiendea, sio marufuku. Hakuna mahakama ya kadhi au mna habari. Maudhui yetu ni uonevu kwa wanawake, ni kuishi kwa wema na wanawake. Sisi mengine tunasababisha sisi Uislamu unatukana. Allah anawaambia, anatuambia kama Uislamu unamuonea mwanamke. Sio maudhui ya kueleza haki za wanawake katika Uislamu hata kidogo. Kama kweli wanawake wanaonewa katika Uislamu, Allah anamfananisha mwanamke kwanza huko anasema ni neema, na huko anamfananisha na vazi, anasema hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Hao wanawake ni vazi kwenu, wachukulieni kwamba ni stara yenu, ni hifadhi yenu, ni heshima yenu. Wewe fikiria mtu ungetoka nje uchi, una vazi, ndipo utakapojua thamani ya nguo. Ukitoka nje uchi utakuwaje? Jifikirie tu, utastukia huko uchi, utatafuta shimo likumeza. Sasa vazi ni heshima kubwa. Huyu mwanamke Allah anamfananisha na vazi, anasema hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Sio mwanamke wewe unamfanya kama nani? Takataka, ni mtumwa, ni nini? Humjali, unamtukana matusi ya nguoni, shenzi wewe. Mnamtukania hata wazazi wake. Wazazi wake jamani, wanakosa gani? Mtume anasema wala tuqabbih, usimlani mkeo, usimtukane matusi ya nguoni, usimwambie mshenzi, usimwambie mke. Wengine ndimi zao chukali ya utadhani kuliko upanga, akikutukana tusi huwezi ukalisahau. Ndivyo walivyo wengine, chafu kabisa. Kwa hiyo Waislamu, Uislamu umetuamrisha kukaa na wake zetu vizuri. Sema Allah subhanahu wa ta'ala, waashiruhunna bilma'ruf, kaeni nao kwa wema, kwa mujibu wa sheria, kwa kuangalia sheria ya Allah inasemaje. Tutakuja kuyasema inshallah mbele hayo. Sheria inakutakaje ukae na mkeo. Fa in karihtumuhunna, hata ikitokea mkawachukia hao wake zenu, msiwaache hivi hivi tu haraka haraka. Ukichukia talaka, ukichukia talaka, msiache. Fa asa an takrahu shay'an, huenda ukachukia kitu, wayaj'al Allahu fi khairan kathira, huenda Allah unachukia hicho kitu unachokichukia, Allah ndiyo atajalia ndani yake khairi nyingi. Huyo unayemchukia huyo anaweza akakuzalia mtoto mcha Mungu. Mtoto mcha Mungu ndiye anayeombwa, sio mtoto mwenye nani, mwenye cheo sijui nini. Mtoto mcha Mungu atakiwa maskini ndiye atakaye kufaa hapa duniani na huko akhera. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie vizazi vizuri, ucha Mungu. Walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama. Ndio tunaomba watoto katika wake zetu, tujalie viburudisho vya macho yetu, yaani watoto wacha Mungu. Si nataka watoto mpaka awe na cheo, awe na kazi nzuri, awe na mshahara mkubwa nani, ndio huyo Unaona kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kakupa neema. Inaweza ikawa neema, lakini inaweza ikawa ni balaa vile vile. Kwani almalu walbanuna zinatul innama amwalukum wa auladukum fitna, ndio hasa ni mtihani. Kwa hiyo usimwache mkeo kwa sababu tu umemchukia. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la yafruku mu'minun mu'mina in kariha minha khuluqan radiya minha au radiya fiha akhar. Asema mu'min mwanamume yani wa Kiislamu asimchukie mke wake kwa sababu tu ya makosa aliyokuwa nayo na baadhi ya tabia mbaya alizokuwa nazo. Akiwa anazo tabia mbaya, basi fanya nini? Mizani, pima. Kuna baadhi tabia nzuri alizokuwa nazo, usizisahau hizo. Sio tu kwa sababu amekosea unasahau kila jambo. Je, pengine ni mcha Mungu, anasali na nini, lakini kwa kuwa yeye hajui kupika vizuri, basi wewe utachukia tu, hata kama anasali doka na swala zako, mimi nitakula swala. Zingatia yale mazuri alikuwa nayo. Kwa hiyo si tabia nzuri Muislamu kumtesa mke wake na kumdhalilisha na kumpuuza na kumfanya aone kama kwamba yani ndoa ni jahannam. Maanake kuna familia zingine la haula wala quwwata illa billah, inageuka nyumba ni jahannam, pengine kutokana na upande wa mwanamume na pengine kutokana na upande wa mwanamke. Hatusemi wanawake wana makosa, la, wanayo makosa mengi tu, lakini sasa tunazungumzia wanaume na hasa wanawake ambao ni wanyonge, wana vitoto vidogo, ni wasilimu, hawana mahala pa kwenda. Sasa uvumilie haya, zingatie hayo. Lakini vile vile mpaka kabla hujaachana naye lazima kuna hatua za kuendea zinazotakiwa uchukue. Kabla hujampa talaka kuna hatua ambazo unatakiwa upitie. Sio tu wewe ukikasirika unatoa talaka. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimin min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah alladhi hadana li hadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Amma ba'd, fa ya ibadallah usikum wa nafsi bitaqwallah. Ayuha al-ikhwatu al-mu'minun. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hajjatul wada anatuhusia, anasema ala wastausu binnisai khaira, sikilizeni, usianeni kuwafanyia wanawake kheri, fa innahunna awanun fi aidikum, hakika wao wamo Allah amewakabidhi katika mikono yenu. La tamlikuna minhunna shay'an ghaira dhalik, hammiliki kwa hawa wanawake chochote zaidi ya hilo. Lugha ya kistaarabu hiyo. Hammiliki, maana hammiliki kuwatesa, hammiliki kuwaonea, hammiliki kuwabebesha kazi ngumu. Kama hivi sasa hati ndio wanawatetea wanawake. Mwanamke anashinda nje anafanya kazi, alafu anarudi nyumbani anaanza kazi zingine za nyumbani. Mwanamume akishinda wanashinda yeye anatafuta kazi kutafuta maisha hati. Alafu akija ndani analala hana habari. Kazi za ndani mwanamke huyo aanze kazi. Sasa aanze kuangalia mume wangu atakula nini, atalala wapi, atafanya nini, kitu gani kimepungua humu ndani. Anaanza mpaka saa 6 za usiku. Alafu kuanzia saa 6 za usiku huyu bwana kalala, akapumzika, ameshapumzika. Mwenzie kachoka na majasho, anataka kazi nyingine. Kweli ataweza hii kazi?
Acha basi, na yeye hana nguvu tena, amechoka huyu, hawezi kupumzisha, hawezi kufanyia kazi, hawezi kujiandaa. Kaandaa kazi humu ndani akazifanya zikamalizika, ikafika sasa saa 12 asema mume wangu karibu atarudi kutoka kazini, sasa sitaki kufanya kazi yoyote, napumzika na mimi namsubiri yeye tu. Tunayejua hayo. Wewe mwanamke ameshinda huko, anazunguka, anafanya kampeni nini, alafu arudi ndani umpe kazi hiyo, unadhani itakuwa ni kazi? Si kazi ya kinyama tu, haiwezi kuwa kazi. Hakuna mawada, hakuna rahma, hakuna sukuni, huwezi ukatulia, huwezi ukatulia. Hammiliki kwao isipokuwa hilo. Sasa sio kwamba mnawatesa, basi kama mnagawana kazi, basi mwanamume ndio Uislamu umepanga hivyo. Kazi za mwanamke hasa hasa ni za ndani. Kama atatoka nje basi ni kazi za dharura, kazi za heshima, sio kwenda tena huko ashinde kwenye paredi na niye nanyosha miguu. Hata kuja kuwa ni mwanamke huyo ndani vile vile, shughuli itakuwa kwa paredi, kwa sababu amezuia nani? Amezoea ile maguvu maguvu. Hakuzoea. Uislamu upangilia mipango, fanye kazi za heshima, kazi za kulea watoto, kazi za kufundisha, anarudi mapema nyumbani, ambazo kuwafundisha wanawake wenzao, au kwenda kuzalisha nini, kazi za unesi hizi ndogo ndogo kwa wanawake. Ndio taratibu, sio kwa mwanamke asifanye kazi moja kwa anafanya kazi zinazolingana na maumbile yake, sio kwenda kubeba nani. Wastausu binisai khaira, wafanyieni khaira. Lakini sasa leo wanawake kweli sisi ambao hatuwezi kuyamudu hayo, kukabiliana nayo, lakini majumbani mwetu, hata majumbani mwetu tuwezi kuwahurumia wake zetu. Na anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa, muumini mwenye imani kamili ni yule mwenye tabia nzuri zaidi. Sio masala ya kujipamba tu na nini, tabia nzuri zaidi ndiyo mwenye imani zaidi. Namna gani wewe unaishi na watu, lakini zaidi. Na akasema wa khiyarukum khiyarukum linisaihim, wale wabora wenu ni wabora wenu kwa wake zao. Lakini mtu hata anataka akitoka huko kazini, alikuwa kule kazini anazungumza kwa lugha nzuri, mchangamfu, akiingia ndani anaanza kukunja uso. Salamu alaykum. Nini? Chakula kiko wapi? Leo wewe umekuja unafoka foka, hata anaonyesha ubabe. Sisi Simba bwana. Hakuna lugha nzuri, hakuna nini. Wewe sio khiari wewe. Wewe sio mwanasunna wewe. Kama huwahurumii wake zako. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam, khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Atoa mfano, mbora wenu ni yule mbora wenu kwa familia yake, kwa wake zake, kwa mke wake. Na mimi, yeye mwenyewe Mtume nasema, na mimi ni mbora wenu kwa wake zangu. Sio unataka kuonyesha ubabe nini, hata kama kuna wakati fulani mnaweza akatokea mwanamke, mambo ya nadra sana, sasa imekuwa ya kawaida. Ruhusa ikakuruhusu kwamba unaweza kumchapa kibao, lakini kibao kisichoumiza, lakini sio sunna. Hebu tuambie Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sunna gani? Hakuna sunna ya Mtume. Mtume hajampiga mke wake, hajatekeleza sheria hiyo. Sasa sisi wewe ukafikia hatua hiyo, ni hatua mbaya ya mwisho, lakini sasa utekelezaji wake ni upi? Kwa hiyo Bibi Aisha alipoulizwa vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiishi na nyumbani kwake, akasema Bibi Aisha, kana sallallahu alayhi wasallama yakunu fi mihnati ahlihi yuqimu baitahu wa yakhsifu na'lahu Wa yarqau thawbahu. Haya, angalia, nani ataweza tabia hizi? Alikuwa mtume akiwa nyumbani, usidhani sasa kule ndiye anakwenda kuonyesha utume wake na ubabe wake. Anakuwa ni mtu wa kawaida tu. Yakunu fi mihnati ahlihi, anawatumikia wake zake. Yuqimu albaita, anahakikisha nyumba inakuwa sawa sawa, na yeye anahangaika, namsaidia mke wake pale alipochoka, anasafisha. Yaksifu nalahu, anafanya nini? Anashona kiatu chake. Wayarqau thawbahu, na anaweka kiraka nguo yake. Ndio Mtume salawatullahi wasalam, wa innaka la ala khuluqin adhim. Ndio sunna hizi, sio sunna ukali, ukaidi nini. Hata nyumbani bwana, matusi nini, hata nyumbani bwana. Watoto wanajifunza nini kutoka kwa mwanamume anayemtesa mama yake na ni mama yao? Watoto wanajifunza nini kutokana na matusi mnayotukanana nyinyi? Kama mkasirika, si muingie chumbani mkafunge, mkajifungie. Lakini mnapigana mbele ya watoto, mateke na nini, mshenzi wewe nini wewe, mshenzi mwenyewe huwezi kumchezea mimi sana, sikia kwenye redio utanichapa mimi, nitakuchapa. Sasa nini, nyumba gani hizi? Nataka nyumba za Kiislamu, tulee malezi ya Kiislamu, tuishi Kiislamu. Inshallah tutakamilisha yanayotakiwa kukamilishwa hapo inshallah katika hutuba ijayo. Wasallu ala nabiyikum alkarim faqad amarakum Allahu ta'ala bidhalika haythu qala inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyika Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an sahabati rasulika ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, adhill ash-shirka wal mushrikin, wa dammir a'daka a'da ad-din. Allahumma ansur man nasara dina Muhammad wa khadhul man khadhala dina Muhammad. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima al-jalila yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi ta'ala a'la wa a'azzu wa ajallu wa atammu wa ahammu wa akbar. Wallahu ya'lamu ma tasna'un. Wa aqimis salah inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar.